Miaka 20 ya huduma ya mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, tuko na Japhet Zabron. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Amina. Tuko hapa miaka 20 ya Ambwene. Una kitu gani cha kuzungumza?
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa miaka 20.
Ndio.
Hicho tu. Miaka 20 ya Ambwene.
Amina. Ndio.
Ya, kwa sababu yani si kama atangulia kujibu, mimi nimeanza kumsikiliza nikiwa nasoma sekondari kama sikosei. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa miaka 20 ya huduma ya Brother Ambwene. Ndio.
Amina. Miaka 20 tunajua sio midogo. Katika miaka yote hiyo tunajua kuna milima, kuna mabonde ambayo watumishi mnakutana nayo. Unadhani nini hasa ambacho kinachangia ama kimechangia kakako kubaki kwenye huduma miaka 20 na zaidi?
Na kwa upande wangu mimi nahisi ni kuwa serious. Kaka yuko serious kwa sababu kuna watumishi ambao pia tumekuwa tukiwaona tangu hiyo miaka, tuseme kwa namna fulani labda walianza na kaka Ambwene, lakini leo hii ni kama labda wamerudi nyuma kidogo, lakini namuona Brother Ambwene anakaza msuli. Kwa hiyo mimi nadhani pia yuko serious, lakini pia anaipenda huduma yake na kuna Mungu katikati yake, na ndiyo maana mpaka leo hii bado anafanya kazi hii ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji na anafanya hii sherehe ya kutimiza miaka 20 katika huduma.
Okay, ukaribu wa kati ya Japhet Zabron ama Zabron Singers na Ambwene uko vipi, kwamba kuna kazi ama umekuwa ukaribu wa kihuduma tu?
Nadhani ni ukaribu wa kihuduma. Kwanza kabisa mimi ndo nilianza kumtafuta Ambwene mapema kwa sababu nilikuwa namuelewa kazi zake.
Ndio.
Nilianza kumuelewa kazi zake kuanzia kwenye albamu ya Misuli ya Imani.
Ni muda mrefu.
Of course, yes. Sasa baada ya hapo kiukweli nilikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kazi. Mimi wanapenda kusikiliza kazi za wengine kuliko hata za kwangu. Kwa hiyo tumefanya collab pia, tumekutana naye kwenye mialiko tofauti tofauti tukiwa kama timu ya Zabron Singers, lakini pia ndio hivyo yani, huo ndio ukaribu tulioko naye. Lakini pia bado ni kama kakaangu.
Kama kaka.
Yes.
Na tunaomba mfika mwenyewe ama kuna kundi liko wapi liko linakuja?
Kundi halijaalikwa, nilialikwa peke yangu. Hata mabango alikuwa ananitaja mimi Japhet. Kwa hiyo mahali ambapo nimealikwa mimi huwa ninaenda kama mimi.
Wewe kama wewe.
Lakini mahali ambapo kundi limealikwa pia tunashiriki wote pamoja.
Okay, kwa hiyo hujataka nayo kulikaribisha kundi hiyo lije likusupport?
Unajua changamoto, mimi naishi Dar es Salaam na familia, I mean na kundi asilimia kubwa wanaishi Kahama. Kwa hiyo hata kama ningesema mimi niwakaribishe ni sawa, lakini si unajua tena kuna gharama kubeba timu, familia kubwa kuhakikisha inafika hapa. Kwa hiyo nadhani changamoto ni hiyo.
Okay, lakini pia Japhet bado yupo kwenye kundi, kundi bado yupo, yani yuko ndani ya kundi bado.
Mimi ndo mwalimu sasa kundi linakaa bila mwalimu.
Kwa hiyo hajatoka, bado yupo. Maneno ni mengi.
Sijawahi kutoka kwa sababu unajua ni nini, nyimbo za Zabron Singers zinafahamika. Of course nyimbo ikitoka kwa mtu ambaye anaujua mwandiko wangu atajua tu huyu Japhet. Hata kama mimi sionekani kwenye TV, lakini anaweza ka sense kwamba huyu ni Japhet. Kwa hiyo mimi nipo, kazi zinaendelea kutoka na hivi karibuni kuna nyingine inaenda kutoka ya Zablon.
Ya Zabron.
Ndio.
Kwa hiyo unajiandikia nyimbo zako lakini pia unaandika za Zabron.
Yeah, kabisa.
So hakuna kujipendelea hapa hata.
Hakuna, kwa sababu mimi nyimbo ambazo ninaandika ni melody tofauti kabisa na ile ambayo ninafundisha kwenye kwaya.
Okay.
Yaani kuna namna ambavyo nilitaka kutenganisha utofauti kati ya Japhet na Zabron. So ukimsikiliza Japhet utapata test ya Zabron Singers kichwani. Lakini ukienda kwenye Zabron utakutana na test ya Zabron. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Ndio.
Nashukuru sana, tunatarajia kupokea kutoka kwako huko ndani.
Asante sana.
Nashukuru sana.